Ya mgambo ililia na leo likawa sio tu jambo bali mambo. Tunatanguliza katika jiji la Nairobi ambapo wakazi wa maeneo mengi yakiwemo ya barabara kuu ya Thika walilazimika kutembea hadi kazini kutokana na uhaba wa matatu.
Naona hakuna matatu mingi kwa barabara.
Waliofika kituoni mapema walisubiri wakasubiri, lakini matumaini yao yaliyeyushwa na ukavu wa magari barabarani. Yaliyokuwepo yalitoza nauli hata zaidi ya maradufu.
The fare is 200 shillings, but most of the cars are reaching up to Githurai.
Wenye tuktuk na magari ya binafsi wakapata kivuno.
Sisi ndio tunaumia, hata saizi tumekaa hapo naona wengine wamelala. Hatuna kazi.
Wengine nao waliona ni muhimu kugeukia huduma za gari moshi angalau wawahi kazini. Nitakosea nikisema kuwa huko Kakamega usafiri ulikuwa sawa, maanake kulikuwa na magari adimu barabarani. Safari za watu wengi wakiwemo wa kaunti ya Embu na Uasin Gishu zilisitishwa na hata kukatizwa kutokana na utekelezaji wa sheria hizi mpya.
Nimechukua loan kwa society yetu ama kwa bank ambaye ninalipa. Saa hii ninaambia hiyo governors hakuna. Yenye nimeleta juzi, hata kama nikajua nitapata nyinyi ningeleta hapa. Hiyo iliwekwa ikaungua. Hakuna kitu imesaidia hiyo, sasa 30,000 imeenda.
Vilevile, kulingana na sheria hizo, magari yote ya usafiri wa umma lazima yawe katika muungano maarufu kama sako, kisha muungano huo usiwe na magari chini ya 30. Baada ya haya, lazima muungano wote wa magari uwe na dereva na utingo kwa kila gari, pia uwe na meneja, mhandisi aliyefuzu na mhasibu ama mtu atakayehusika na fedha. Mombasa likiwa jiji lenye shughuli tele, wengi waliamua kutumia pikipiki kwa kukosa magari, rukwama kwa kubeba mizigo yao, na waliokosa mapeni wakigeukia huduma hii.
Au kama kwa tuktuk inakuwa normal tunalipa kwa 100 kwa kila mtu kwa watu watatu. Leo naambia mtu mmoja ulipe shilingi 200, how can we manage that?
Baadhi ya wenye magari walidhani serikali ingelegeza kamba kwa kuongeza muda, lakini badala yake inazidi kukaza uzi kila uchao. Magari yapatao 100,000 yanatakiwa kutimiza masharti haya, lakini ni takriban 10,000 pekee ambayo yametimiza, yakiwemo ya kampuni ya Molo.
Tangazwa ati gari zitawekwa governor, ndio tulianza kuona magari zetu zingine ziko kazini na zingine tukazituma zikawekwa hizo governor.
Today we have inspected over 500 vehicles and cleared them. We are working late to ensure that they comply with the regulations.
Msimamo dhabiti wa serikali umewafanya wamiliki wa magari, kwa mfano wanaomiliki magari haya yanayobeba abiria kutoka katika jiji la Nairobi kuelekea mitaa ya Kikuyu na Kangemi, kuyaegesha hapa kwa kuhofia kukamatwa. Lakini je, hapo kesho hali itakuwa tofauti ama abiria watazidi kutaabika? Tusubiri tuone. Victor Wetende, Citizen Nipashe, mtaa wa Kangemi, Nairobi.